Tangu umeanza kunywa pombe, kulewa, kurudi usiku wa manane, kupiga mke wako, kuleta ugomvi, wakati mwingine pia kutembea uchi, matusi, kujidhalilisha mwenyewe, kutoa siri, utabaini ya kwamba hizo pombe ni ubatili. Ni kweli unasikia maneno mengi ya kwamba pombe wakati mwingine zinandoa mawazo, ila ukweli ni kwamba hizo ni filosofi au ni hekima tu za kishetani ambazo zipo duniani na zimepandwa na zinaleta matokeo, na usipokuwa makini zitakupoteza, kwa sababu pombe sio nzuri. Nataka nikwambie nini? Fanya maamuzi, achana na pombe, kwa sababu ukikaa chini na kutathmini utabaini ya kwamba pombe haina faida yoyote ile, zaidi tu ya kukumaliza, zaidi tu ya kukuletea magonjwa, misukosuko. Kwa hiyo amua, mtafute mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, mtafute yeye, ndiye ni yote katika yote. Ana uwezo wa kuanza kuinyofoa, kuinyonya hiyo kiu ya pombe iliyoko ndani yako, na baadaye utakuwa ni chombo kizuri na hatimaye hautaingia jehanamu, kwani Yesu anakuja kulichukua kanisa. Na kama utakubali kubadilika, nataka nikwambie jehanamu ile utaingia. Kwa fanya maamuzi leo, anakupenda, anasema pindi unaposikia sauti yangu usifanye moyo wako kuwa ni mgumu, rudi. Hata mimi nataka nikwambie kwamba mrudie sasa Yesu Kristo, anakuhitaji, anakupenda, mrudie.